Kwa waliooa ni muhimu ukajifunza tabia za kifedha za mwanamke wako.
Ndio. Exactly.
Kuna wanawake ambao fedha ikionekana nyumbani ni lazima itumike mpaka itoweke.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Ukimwambia hakuna fedha, naona hakuna fedha, hana shida, lakini ikiwepo lazima ipangiwe matumizi.
Ikiwepo. Yes. Yaani huyo ndo yani huyo sasa huyo ndo nasema ndo consumerism ambaye imemkamata. Sasa na ukiachana na hilo mtaalamu, kwa kuongezea hapo, wataalamu wengi wa masuala ya fedha wanasema kabisa unavyoenda kuoa, kwenye kuoa kuna mawili, ni asset au liability kwa mwanamke unayemuoa. Kwa ulichokisema wewe, wanaume wengi wanashindwa kuangalia malengo yao na malengo ya kama ulivyosema kwamba lazima usome tabia za mke wako. Kwa hiyo kama mwanamke wako haendani na malengo yako ya kifedha, hakutakuwa na maelewano.
Sasa hapo shida sasa ni wewe muoaji.
Exactly.
Unaelekezwa na jicho la vision ama umeangalia mzigo mzito?
Exactly. Na ndio maana sasa hapa naongezea kitu kimoja ambacho hakina uhusiano hapa kwamba kwa nini wazee wa zamani walikuwa wana pointi mtoto huyu akamoe mtoto fulani. Mimi nilikuwa mwanzo naona kama kwa nini wazee wanafanya hivi, lakini kumbe wazee wako sahihi 100%.
Okay.
Kwa nini? Ni kwa sababu kinachowafanya watu wawe kitu kimoja huwa ni tabia.
Okay.
Na ndio maana rafiki huwa ana nguvu kuliko hata mzazi. Leo hii mtaalamu, rafiki yako akikwambia kitu, utamsikiliza kuliko atakavyokwambia mzazi wako.
Okay.
Sasa watu wengi wanachokosea huwa hawaoi tabia, wanaoa hisia. Alafu hisia huwa ni uongo.
Matamanio.
Sasa mwisho wa siku sasa ndio kunakuwa kuna mvurugano, watu wanashindwa kufanikiwa.
Sawa. Kabla tujaenda mbali, hapa kwenye tulikuwa bado tuko kwenye frugal mindset.
Ndio. Ndio.
Tumeshaangalia namna ya kuweka hiyo budget na namna ya kuibana ili kuingia kwenye mindset ya ubahiri frugal, ili kukaa kimkakati, ili kuhakikisha fedha zako unazipa maelekezo.
Ndio. Ndio.
Kitu gani kingine ambacho ni cha muhimu kuangalia hapo kwenye budgeting?
Okay, tukitoka hapo sasa, kama nilivyosema kwenye matumizi yasiyo na umuhimu hapo, binafsi yangu mimi sasa ndio hii, na kwa sababu nataka watu wa adapt mimi ambao nimeishi na ambao imeweza kunitengenezea mimi, siwezi kuhangaika. Naweza ukakata mwaka mmoja bila kufanya kazi na maisha yako yakaenda sawa.
Sawa. Sawa.
Sasa matumizi yasiyo na umuhimu haya unatakiwa uyapunguzie, uweke, kwa sababu ile sio lazima uifuate ile 50 30 20. Wewe unaweza ukaipanga kwa utaratibu wako. Kwa hiyo kwenye matumizi yasiyo na umuhimu pale unaweka 10 kwamba yanaweza siwepo au yasiwepo, eka tu hapo tupaache, kwa sababu hapo hayana umuhimu wowote.
Sawa.
Sasa utakuja huku sasa kwenye hii cha chini ambako ni 20, ambako kuna akiba na uwekezaji.
Sawa.
Sasa hapa ndo sehemu ambako unatakiwa upay attention. Cha kwanza kwenye ule mshahara wako ambao unakuwa unapewa kila siku, mimi tashauri uanze kwanza na akiba
Sawa.
ambayo ndo unaweza ukaitem kama akiba pamoja na emergency fund.
Sawa.
Kila mwezi unapopokea mshahara wako, kabla ya kuanza ile matumizi yako ya lazima,
Pengine hauna mshahara lakini kuna pesa huwa unapata.
ndio
Kwa hiyo kila unapoingiza pesa,
cha kwanza you need to pay yourself first.
Jilipe kwanza.
Lazima ujilipe. Yani mtu yoyote yule, na ndio maana mimi nasema mara nyingi sana watu waadapt tabia za watu walio karibu.
Sasa inabidi umwambie vizuri. Unajua kujilipa, yani ujilipe ili iende kwenye akiba. Useme sio ujilipe ili ukaupe mwili pole.
Ewa. Na watu wengi sana huwa wanaamini kwamba kujilipa ni kwenda kula bata, kumbe ni tofauti, kwamba pesa yoyote inayoingia yoyote ile ya kwanza ambayo wewe umelipwa, imekuja, umefanyeje, unaanza kwanza kujilipa, kwamba ndo hapo kuna akiba, kuna saving, kuna investment. Sasa wewe mwenyewe utaamua kwamba mimi najilipaje, sababu kuna mtu anaamua kabisa mimi najilipa hata nusu ya kipato changu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Sasa kwenye frugal mindset kama mimi kwenye saving yangu kujilipa nilikuwa najilipa asilimia 40.
Sawa.
Hapa 10 ndo nimeiacha hapa katikati kwa matumizi yasiyo na umuhimu. Kwa mimi bajeti yangu ni 50, 10, 40. Tena hapa panaweza pasiwepo kwa sababu kuna muda 10, 40.
50? 50, 10, 40. Hiyo imekaa vizuri.
Ewa. Ehe. Sasa hapa ndo ile frugal mindset inabidi uiadapt hapa.
Sawa. Nzuri. Na labda mtazamaji, wakati Meshack anaelezea hapa, najua kuna zile hisia za kwamba sasa hapa nitajibanaje. Labda unapoingia kwenye mindset ya kumanage fedha na na kufanya huu uwekezaji kwa ajili ya maisha ya baadaye, uelewe tu kwamba kila senti unayoiwekeza baadaye, maana yake umejiokoa na shida za mbele, na kila pesa unayoitumia sasa hivi, maana yake umejiwekea shida nyingi za mbele. Kwa hiyo uchaguzi ni wewe mwenyewe, uhifadhi fedha kwa ajili ya raha zako za siku, miaka 2, miaka 3, miaka 10 ijayo, ama ule sasa hivi uteseke baadaye. Uchaguzi ni wako. Kwa hiyo tunachokizungumza hapa, bila kujali tunatengeneza mazingira gani ya kuweza kuishi kwa balance, lakini muhimu ni kwamba senti yoyote unayowekeza, senti yoyote unayoitunza isitumike sasa hivi, ni mbegu ambayo umeipanda ili wewe uje uishi raha mstarehe mbele ya safari.
Ni mbegu, ni mbegu. Kuna kitu kimoja mtaalamu nimekisahau sana ambacho ningeanza nacho mwanzo, ambacho ni financial plan.
Sawa.
Mtazamaji, kama hauna financial plan, naomba uandike kabisa, kama hauna financial plan, hiyo ni vision sasa ya fedha zako, kwamba unajiona wapi.
Financial plan ni kama mpango wa fedha.
Sasa hichi ndo kinachowatesa watu wengi, kwamba mtu anashindwa kuishi kwenye bajeti, anashindwa kuwa na akiba, anashindwa kuwekeza, ni kwa sababu hana, yani hajui yeye mwenyewe, hajui kwamba miaka 10 hatakuwaje.
Hajui zitaenda wapi. Okay. Umesema vizuri.
Sasa hicho ndo kitu cha kwanza ambacho mtu unatakiwa ukiadapt kwamba miaka 10 nitakuwa wapi. Kwa mfano kama mimi nimejiwekea kwamba mimi nataka nikishafikisha miaka 35 niwe nishafikia uhuru wa kifedha.
Sawa.
Kwa hiyo leo kuadapt frugal mindset kwangu mimi sio shida.
Sawa.
Kuishi chini ya kipato changu kwangu hainitesi, nafurahia, yani na enjoy mchakato. Hakuna kitu nachoona raha kama kuwekeza, kuweka akiba.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo sasa, mwanzo kabisa, kabla hata hiyo bajeti yako, lazima uwe na financial plan. Hiyo ndo ramani kwamba baada ya miaka 10 nitakuwa nimefikia malengo yangu ya kifedha.
Sawa. Na kwenye financial plan manake kunakuwa kuna kama vitu gani kwa haraka haraka tu ili aweze kuelewa, pengine hapo alipo anaweza akajitengenezea ka plan kake kama hana sehemu ya kuanzia.
Financial plan ni malengo ya kifedha, na malengo ya kifedha huwa yana term kwenye long term plan, yani lazima yawe ya muda mrefu.
Okay.
Mimi binafsi nitashauri kama ni kijana ambaye una miaka kuanzia 20, 25, anza kujiwekea malengo kuanzia miaka 10. Kwa kama una miaka 25, hem jifikirie miaka 10 kwamba ukifikisha miaka 35 utakuwa umeshafikia kiwango gani cha kifedha. Kwa hapo sasa ndo nakuja financial freedom kwamba mimi baada ya muda fulani miaka 10 nitakuwa nimeshafikia uhuru wa kifedha. Kwa hiyo unaanza ku arrange kwamba kila mwaka mmoja niwekeze kiasi gani, niweke akiba kiasi gani. Kwa sasa utaanza kuchambua ile miaka 10, unaanza kuichambua chambua mpaka kwenye kuja mwaka 5, 3, 2, mpaka kwa siku, kwamba kutokana na kiwango changu ninachoingiza kwamba natakiwa nitumie kwa siku kiasi gani, natakiwa niwekeze kiasi gani.
Sawa.
Kwa kama unalipwa kwa mwezi ndio utakuja utakigawa kwamba kwa mwezi lazima niwekeze kiasi kadhaa kutokana na kile unachokiingiza. Kwa hiyo financial plan ndiyo jicho ama ramani ya maisha yako ya kifedha ambayo inakufikisha kwenye uhuru wa kifedha.
Asante Meshaki. Na labda tukiangalia kitu kingine, tunaangalia namna ya kubudget.
Ndio,
Hebu tuangalie kwenye kusave. Maanake hapa sasa ndipo balaa huwa linakuwepo kwamba mtu anawezaje kusave?
ndo tunakuja sasa hapo. Sasa ukisha,
Mbinu gani ambazo mtu anaweza kuzitumia kusave hata kama hapendi?
cha kwanza kuna mbinu 4 ambazo mimi nilizitumia. Hizo ni kama guidance, yani ambazo zinaniongoza mimi.
Sawa.
Cha kwanza ni nidhamu. Sasa nidhamu ni kufanya yale mambo ambayo hata kama hujisikii kufanya. Ili sasa uweze kujenga nidhamu ya kufanya saving, cha kwanza unatakiwa na nidhamu.
Sawa.
Na nidhamu ni kuhakikisha unafata yale malengo yako kwamba mwezi huu lazima niweke akiba kitu fulani. Sasa kwenye akiba hapo hapo kuna vitu ambavyo vitakufanya wewe uweze kuifuata sasa ile akiba yako, kuiishi. Cha kwanza uhakikishe una accountable partner. Kwa sababu kuna wale watu ambao unakuta anatamani aweke nidhamu, lakini sasa anatamani aweke akiba, lakini sasa anashindwa, anakuta mimi natamani lakini sasa ile nidhamu nakosa.
Sawa.
Sasa hapo inabidi sasa umtafute ambaye ni mtu accountable partner, mtu ambaye unamheshimu, ambaye unaweza sasa kumwambia bwana, mimi naomba wewe unanisimamia kwa kuniuliza, aidha labda mimi nitakuwa nakupa.
Sawa.
Kwa mfano kama mimi kuna watu ambao wanakuwa wananiambia bwana, mimi pesa yangu ni hii. Hiyo inaweza kukusaidia, ni njia ya kwanza. Njia ya pili, utumie automation.
Kama unapokea mshahara, nahisi kwenye benki hizi zipo CRDB, NMB, wana ile system ya kwamba wewe unajijua huwezi kuweka akiba, unaenda moja kwa moja pale wanakusetia kwamba mimi mshahara wangu ukitoka mwisho wa mwezi, Yes, exactly, kwamba kiasi kadhaa kitaingia moja kwa moja kwenye akiba yangu, kingine ndo kinakuja kama mshahara.
Wanaita standing order. Sahihi. Sahihi.
Njia nyingine ambayo itaweza kukusaidia sasa kuweka akiba vizuri ni hii michezo hii. Michezo pia inawasaidia watu
Hii ya kuzungusha zungusha hii wanachangiana changiana.
Ewa, kwa sababu hii itakufanya, kwa sababu pale hapo utajenga pia nidhamu. Lakini sasa unakuta wengi wanaishi kwenye hiyo mchezo lakini hawana nidhamu.
Nitaka kuambia watu wanakaa kwenye michezo, analipata fungu la ghafla, anaenda kupa mwili pole.
Hapa na mara nyingi sasa kitu kingine ambacho kinawakosti hapa ni mimi ndo maana nasema ni bora nidhamu ijenge wewe mwenyewe kuliko kusema kwamba eti uweke kwenye, ndio kuna wapo inaowasaidia kwa sababu unakuta hela anaipata alafu anaenda kufanya jambo.
Sawa.
Jambo lake linatimia. Lakini sasa nidhamu ya pesa ni tabia.
Sawa.
Unaweza ukasoma ukajua mbinu za kama hizi zinazokuambia kwamba sijui tumia hiyo standing order, accountable partner, sijui mchezo, lakini kama Yes, na maarifa unayo, lakini kama hujaadapt tabia.
Maarifa unayo.
Na ndio maana kuna clip yangu moja kabisa ya mwanzoni mwanzoni nilisema namna ya kujenga tabia ya kuweka akiba.
Sawa.
Ni kwenye yale matumizi yako ya kila siku, anza kuwa unatoa shilingi 500, ambayo 500 ni pesa ambayo haimuumizi mtu yoyote.
Sahihi.
Hata kama una kipato cha chini, unaweza kutoa shilingi 500.
Sahihi.
Ile 500 itoe ndani ya miezi mitatu kila siku. Lengo sio kuweka akiba, lengo ni kujenga tabia.
Tabia.
Kwa ukiweza kuadapt ndani ya miezi mitatu, ubongo unaadapt.
Sahihi.
Inakuwa sasa ni tabia yako, unakukumbusha wenyewe kwamba fanya kitu fulani. Na ndio maana wanasema malengo yawe wazi, yaonekane, ili uwe unayasoma, ubongo wako unafanya unakuwa unakukumbusha.
Mara kwa mara.
Yes, unarudia rudia.
Sahihi.
Kwa hiyo sasa utakapokuwa unaweka kila siku ndivyo unavyojenga tabia.
Hivyo ndivyo unavyoanza kujifunza tabia ya uwekezaji. Maanake Meshack hapa ametolea mfano wa kuweka kila siku shilingi 500 500. Maana kipato chako unaweza kusema labda uweke 1000 1000 kwa siku 30 kama 30,000, 2000 mbili unapata kama 60,000. Chochote kile ambacho unaona hakikuumizi lakini kitakupa nidhamu ya kuweka kila siku kila siku kila siku. Ikiwa tabia baada ya siku 60 unaanza sasa kuweka misuli, unapambana, unaweka kitu ambacho unaona kweli ni tangible na kinakuwa kina make sense kwenye kitu unachokifanya. Kitu kingine
Na lazima uwe na financial plan.
Sawa.
Sababu hiyo ndo ramani. Ni kama mimi nasemaga kitu kimoja, kama mtu kama unaishi afu hauna vision, ni kwamba haujui unataka nini. Haujui unaenda wapi.
Sahihi, hauna ramani.
Kwa hiyo hivyo hivyo kwenye pesa ni lazima uwe na financial plan.
Sawa.
Kwamba mimi miaka 10 ijayo nitakuwa na kiasi gani cha pesa, nitakuwa nimefikia uhuru wa kifedha. Kwa hicho ndo kitu cha kwanza. Kwa hivi vitu vingine sasa kinakuja usimamizi, kwamba ujue namna ya kuweka akiba, Matumizi, saving, investment, hivyo vitu ndio vinafuata.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu wewe hii mifumo inayowashinda watu bajeti, saving vinawashinda kwa sababu unakuta mtu hana financial plan.
Hiyo maana yake uanze na kwa nini, start with why.
Yes.
Start with why. Ukianza na sababu, yani kwa nini usave, kwa nini uweke budget, lazima uwe na sababu kubwa. Kuna ndoto gani miaka 10 ambayo ina demand fedha.
Ndio.
Hayo malengo ukiyaweka ndio yatakuwa yanakupush kila siku kuweza kuwekeza, kama nimemuelewa vizuri.
Utaenjoy kuishi kwenye akiba yako, utaenjoy kuishi chini ya kipato chako, utaenjoy frugality.
Okay.
Utaenjoy.
Yeah. Na ni makosa gani ambayo unayaona kwa vijana wengi wanapokuwa wanataka sasa kuanza kujifunza elimu za fedha?
Kitu cha kwanza kwa makosa ambayo vijana wengi wanayafanya, cha kwanza wanapenda mafanikio ya haraka.
Sawa.
Yes. Sasa unakuta mtu ana kiwango kidogo cha pesa ambacho labda unataka umtengenezee mfumo wa yeye kuishi na aweze kutengeneza, aongeze kipato chake kupitia kile kile anachokifanya. Sasa wengi kwanza huwa wanakimbilia kuongeza kipato. Anafocus sana kuongeza kipato, lakini hana usimamizi. Yaani usimamizi huku hana.
Sawa.
Lakini anataka haongeze. Kwa hiyo ukikosa usimamizi na unataka uongeze kipato chako, hilo ni kosa ambalo vijana wengi wanalifanya. Kwa hiyo kabla ya kutaka kuongeza kipato chako, kuongeza pesa kwa mapato, anza kwanza kusimamia hichi kidogo.
Uzibe matundu kwanza kabla ya kuanza kumwaga mzigo mwingi.
Sasa ndio maana nakwambiaje hapa, huwezi kuniambia kwenye shilingi 10,000 unashindwa kutoa 1,000. Usitegemee kwenye 100,000 utatoa 10,000.
Haiwezekani.
Ngoma ngumu hiyo.
Ngoma ngumu. Kwa hiyo usimamizi unauanza kwenye kidogo, na ili uweze sasa kujua kwamba wewe ni master kwenye kile kidogo namna unavyokisimamia.
Unajua Meshack, moja ya kitu ambacho ni interesting sana ni kwamba
Ndio. Ndio.
kuna vitu vingi sana umevizungumza hapa kwa akili ya binadamu.
Ndio. Ndio.
Yaani anaona hii 100,000 yangu hii, hapa mimi siwezi kuwekeza hapa. Acha uwekeze wenye milioni milioni huko. Na mwenye milioni anasema da, hapa ikiwa milioni 10 hivi.
Sasa wengi, kuna kitu kimoja pia ambacho umenikumbusha hapo kinaitwa wealth thermostat. Wealth thermostat ni kile kipimo cha akili cha ndani ambacho akili yako inakuwa imekipanga kwamba wewe unahitaji upate kiasi gani, kwamba wewe ndio kinachokutosha. Kwamba mtu amebaki kwenye kile kile kwamba mimi napokea labda 500,000. Nipo humo humo.
Sawa.
Kwa sasa yeye ikitokea kipato kimeongezeka,
Mpaka arudi pale.
yani mpaka arudi pale. Na akirudi tena pale hana usimamizi.
Sawa.
Kwa unakuta sasa anazunguka pale pale. Anazunguka pale pale, anashindwa kujua kwamba kwa hiyo lazima sasa ili uongeze pia ile wealth thermostat yako, lazima sasa uanze kubadilisha mtazamo, uanze kujifunza kwa watu waliofanikiwa, ukae na watu wanaozungumzia, ndio uwe na malengo ya kifedha. Kwa sababu ukiwa na malengo ya kifedha utazungumza pesa ambayo hujaipata, yaani unaanza kuiona kwamba mimi nataka nifikie bilioni 1, nataka nifikie milioni 500, milioni 600, kwamba niwekeze kiasi kadhaa.
Okay. Sawa.
Hujaishika, lakini tayari unaanza kuivisualize kwenye akili yako.
Asante sana. Na tunapozungumzia kuwekeza, kuweka akiba na kuweka bajeti, kipi kinatakiwa kianze kabla ya kingine?
Ndio. Ndio. Cha kwanza kabisa huwa ni bajeti, kwa sababu kwenye usimamizi pale unapopanga, unavyoanza kwenye swala zima la usimamizi huwa inaanza bajeti.
Sawa.
Kwa sababu bajeti ndio inakupa usimamizi sasa kwamba nimeingiza kiasi hichi 500,000, kwenye 500,000 yangu inakuja matumizi, spending, kwamba hapa sasa natakiwa nipange matumizi yangu ya lazima haya hapa, matumizi yangu yasiyo muhimu, matumizi yangu, inakuja akiba.
Sawa. Sawa. Sawa.
Ikitoka akiba inakuja investment, uwekezaji. Uwekezaji ya mwisho inakuja ni nini? Ni kuangalia sasa, kutrack kwamba sehemu gani natakiwa niongeze, sehemu gani nipunguze. Unarudi sasa huku kwenye ule usimamizi wako kwamba naangalia bajeti yangu, nakuja kwenye matumizi, nakuja kwenye akiba, investment.
Sawa. Sawa. Sawa.
Hapo.
Yuko vizuri. Sasa nadhani tutoke kidogo kwenye mambo ya elimu ya finance kidogo.
Ndio.
Hatutoki sana, maswali yatakuwa yanafanana fanana kidogo, lakini tunatoka kama nje kidogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni vitabu gani viwili ambavyo unamshauri mtazamaji avitafute kwa ajili ya kuongeza awareness na uelewa wa mambo ya kifedha, ili hiki kitu ambacho tumekizungumza hapa na yeye pia aweze kupata maarifa zaidi?
Kitabu cha kwanza ambacho mimi nakishauri sana kwa watu ambacho wanatakiwa waanze kujifunza, na mimi pia kimeweza kunibadilisha kwa kiasi kikubwa, ni kitabu cha Psychology of Money.
Tuko nacho hiki kitabu ni hiki hapa, The Psychology of Money cha Morgan Housel.
Yes, naomba uonyeshe. Yes. Yeah. Yes, ni kitabu ambacho kimenibadilisha kwa nafasi kubwa sana mara baada ya kuanza kukisoma.
Hakikisha unakitafuta hiki. Sawa.
Yes. Na kitabu kingine ni cha Poor Dad and Rich Dad cha Robert Kiyosaki. Ni moja ya vitabu ambavyo kimenibadilisha kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe uangalie, kwa sababu kuna mtaalamu mmoja alishawahi kusema kwamba ukitaka kumficha Mwafrika andika. Sasa watu wengi wanaona kama wakimaliza masomo au wakimaliza shule ni kwamba wamemaliza kusoma, lakini kumbe kuna vitu vingi vimeficha kwenye maarifa.
Andika kwenye vitabu. Okay.
Kwa hiyo ukiweza kusoma hivi vitabu vitaweza kubadilisha huo mtazamo ulionao na kuweza kuwa na mtazamo mpya. Na kingine cha zaidi na zaidi ni ujifunze kwa watu waliofanikiwa. Usiombe ushauri kwa mtu ambaye hana matokeo unayoyataka. Unaenda kuomba ushauri kwa mtu ambaye hajawahi kufanya biashara, unaenda kuomba ushauri kwa mtu ambaye sio tajiri afu unataka kuwa tajiri. Kwa hiyo lazima atakurudisha nyuma. Kwa hiyo zingatia maarifa na watu wenye matokeo unayoyataka.
Maisha ni vikwazo gani ambavyo ulikutana navyo ulivyoanza kufanyia kazi ndoto yako ya kuwa mtaalamu wa finance?
Aisee, swali zuri sana na swali ambalo mimi huwa naandika sana vitu ambavyo toka nimeanza hii safari yangu.
Changamoto kubwa ilikuwa ni nini?
Ya changamoto kubwa kwanza ilikuwa ni kwa marafiki zangu, watu wanaonifahamu.
Ilikuwaje?
Nakumbuka kuna kipindi naanza kuposti posti zangu, kuna rafiki yangu mmoja alichukua clip yangu aliposti kwenye grupu. Aliposti akasema,
Akakusagia kunguni.
ndugu yangu naona ameanza kutumotivate. Sijajua amekosa kazi ya kufanya. Kikweli ile message Ile clip ile video yangu ile sikujibu chochote kwa sababu niliona kabisa, nikaingia nikaangalia, mimi sikujibu chochote. Lakini kwa sababu tayari nilikuwa na kitu ambacho niko nacho, Yes, nikasema hivi ni vitu ambavyo vinanifanya niende mbele kwamba okay, kumbe wameona nachokifanya.
Na kitu kikubwa.
Sasa nataka niwaprove kwamba nachokifanya sibahatishi kwamba naendelea kufanya.
Sibahatishi.
Kwa hiyo sikujibu, nikasema najibu kwa vitendo. Na sijawahi kumjibu rafiki yangu yoyote yule ambaye wapo ambao wamenitafuta, wanakubali ninachokifanya, na wapo ambao bado hawaelewi ninachokifanya, unaona kama nimekosa kazi. Na wengi wananiambia kwamba umekosa kazi. Kwa hiyo wakishaniambia hivyo mimi najua ninachokitaka, kwa sababu tayari najiangalia sehemu
Najua unapokuwa unafanya mabadiliko makubwa kwenye maisha, binadamu wengi huwa inawashangaza.
Ndio. Ndio.
Na binadamu wengi kwa sababu hawawezi kubadilika.
Ndio.
Na wanahisi hawawezi kubadilika.
Ndio.
Kwa hiyo huwa wanawaonea wivu ambao watu wanabadilika.
Exactly.
Kwa hiyo hawawezi kukubali kusema wana wivu. Njia pekee ya kuonyesha wivu wao ni kukudiscourage wewe ama kukuvunja moyo usifanye kile kitu, kwa sababu simply because yeye hawezi kukifanya.
Hapo mtaalamu, naomba niongezee kitu. Nani simkumbuki ni nani, lakini alisema kwamba mara nyingi sana angalia watu wanaokurudisha nyuma kwenye kile unachokifanya. Mara nyingi ni maskini.
Ni kawaida, ni kawaida.
Sababu tajiri huwa akurudishi nyuma, ila anakukosoa kwamba hapa fanya hichi, yani anakufundisha hichi, weka hichi.
Boresha hiki.
Lakini wewe angalia watu wengi wanaokurudisha nyuma ni watu ambao hawana matokeo unayotaka wewe.
Sahihi.
Sasa wewe usipojenga ile mindset ya kuelewa rejection na kupata zile discourage, unaweza ukashindwa kufanya unachokitaka. Kwa hiyo ukijua unachokitaka itaweza kukusaidia kuvielewa vyote hivyo.
Asante sana. Meshack, wewe unachangia harusi?
Kiukweli hapana.
Kwa nini?
Yaani kwanza mimi bwana,
Mtizamo wako nini kuhusiana na kuchangia ama kutokuchangia harusi?
Mimi bwana sijawahi kuchangia harusi. Yaani kama nikichangia harusi basi nakumbuka nilishia kuchanga harusi ya mshikaji wangu mmoja. Tena mimi ndo nilipenda kwa sababu hakuniambia, hakuniomba mchango. Lakini mimi kwa sababu tu nilikuwa nakubali kwa kitu alichokuwa nakifanya nikampa, lakini sio hakuniomba.
Ya tuseme sasa watu tu wanakuja unaofahamiana nao labda kazini huko ama mtaani pale wakakuletea kadi za mchango, unafanyaje?
Ikitokea mtu ameniletea kadi ya mchango, siwezi kutoa pesa.
Kwa nini?
Kwa sababu mpaka mtu anaenda kuoa, it means anakuwa ashajipanga.
Sawa.
Kwa kama yeye hajajipanga anahitaji mchango, kwa maana kwamba hata yeye mwenyewe hawezi kufanya kile alichokipanga, kwamba anakuwa hajajiandaa, anahitaji watu.
Sahihi.
Siku zote mimi nachoamini kwenye sherehe ya watu wengi wanaofanya waliofanikiwa huwa hawaombi michango. Wewe sasa wale marafiki zake wale ndio unakuta sasa, bwana mimi nakuchangia kwa sababu nakufahamu nakuchangia, lakini yule anayeomba it means ni kwamba yeye mwenyewe hana maandalizi.
Kwanza labda nadhani moja ya kitu pia cha kujiuliza ni kwamba kwa nini anafanya harusi?
Exactly.
Kwa sababu kuna ndoa na kuna harusi.
Ndio.
Sasa tunachokitafuta matokeo ni ndoa. Sasa harusi huwa ni anasa.
Exactly.
Harusi huwa ni anasa na huwa sio dharura, sio emergency. Kwa hiyo tunatofautiana sana mitazamo.
Huwa zimeundwa na wahuni tu. Yaani kuna wahuni ambao walikaa tu wakaplani kwamba tufanye harusi na kuja kuangalia kwamba kuna upigaji mkubwa sana kwenye
Yeah, lakini pia ukitizama inamezwa na mindset za kimaskini za Kiafrika.
Exactly.
Yaani unaweza ukawa huna biashara, huna mtaji, maisha yako magumu sana. Watu wakapambana kukuchangia ukapata hata milioni 10, milioni 20 kwa ajili ya kufanya harusi, ambayo ukimaliza pale utapata zawadi hapa na pale, afu narudi kwenye maisha yako ya kifukara. What if badala ya kuchangiana maharusi haya watu wakawa wanachangiana biashara? Kwa bana kwenye hili group letu bana, mimi sasa nataka kufungua biashara, nimepata idea hii na mtaji kama milioni 2 hapa, hebu tuongeze ongeze ifike milioni 10 hapa. Utaona.
Umeongea umenikumbusha kitu kimoja.
Kwa hiyo inatoka kwenye mindset fulani hivi ya Kiafrika ambayo the consumerism ambayo tulikuwa tunazungumza hapa, consumerism kwamba yani upo tayari kumchangia mtu ili kikapotee, sio ili kikamsaidie kuinuka.
Yes. Umeongea hapo kitu nimekumbuka juzi nilikuwa niko dukani, akaja dada mmoja akamwambia yule jamaa dukani kwamba bwana, mimi na shughuli, naona mume wangu ameshindwa kunichangia pesa, ni sherehe ni ya mtoto. Unajua watu wa kwenye maisha kawaida sasa ndo ambao wana hizo mindset za scarcity mindset. Hapa mimi bwana, mimi naona kama mume wangu Ananizungusha zungusha, mimi natafuta kama unaweza, naomba unikopeshe 200,000 nifanye shughuli.
Sawa.
Sasa mimi nikajiuliza, yani inafikia hatua mtu anakopa akafanye sherehe.
Ili akasherekee.
Yani ningemuelewa angesema bwana, naomba unikopeshe hii pesa nikafanye biashara au nikachukue mzigo hata nikopeshe, lakini anaomba mkopo akafanya sherehe, tendo la siku moja, tena hata alimalizi siku ni masaa kadhaa. Kwa unakuja kuona kwamba kama ulivyosema kwamba kuna mindset za watu ambazo zinawafanya wanapoteza vitu kwenye vitu ambavyo haviongezei chochote.
Kwa sababu
Ni kwa sababu tu ya kutaka tu sifa za muda mchache au raha ya muda mchache, lakini vinakuwa haviongezei chochote. Kwa hiyo nilichojifunza ni kwamba asilimia kubwa watu wa kawaida ama watu maskini, na umaskini sio kukosa hela ndugu zangu, umaskini ni tabia, mtazamo na maamuzi unayoyafanya kila siku.
Akili.
Ehe, sasa wengi wanafikiri ukishasema umaskini wanajua ni kukosa pesa. Ni namna unavyoishi, namna unavyofanya maamuzi, mtazamo wako, akili yako iko vipi. Kwa hiyo sasa unakuta mtu anataka achukue pesa akanunue akafanye sherehe, anachukua pesa anaenda kama kijana kama sasa napenda sana kuwahimiza vijana kwa sababu vijana ndio wanatakiwa wajenge maisha yao mapema.
Sawa.
Unakuta kijana anaanza kujitafuta, yuko ghetto, anatumia nguvu kubwa kupendezesha ghetto, ananunua friji,
Sawa. Sound bar moja ndefu mpaka
ananunua TV, ananunua kitanda cha nini, godoro lile la inchi 10. Sasa unajiuliza hivyo vitu vinamuongezea nini? Ndiyo unahitaji kuvinunua, lakini je, ni muda sahihi wa kuvinunua?
Sawa.
Uko peke yako, unataka tu uje ufurahishe, labda ni mademu aje, labda ni nini, au ile sifa ambayo haikuongezei chochote.
Naonaga mtandaoni hata kwenye comment vijana wanauza content wanasema bora ukose kila kitu lakini ghetto liwe kali.
Na ni kwa sababu hiyo ya kufanyaje, ya kufurahisha watu, kwamba mtu akija apate ile sifa. Kama narudi pale pale mwanzo kwamba watu wengi kinachowakosti ni matarajio kwa watu, wanataka wapewe yani ile impression kwa watu kwamba watu wananunua vitu sio kwa sababu wanataka. Mimi nataka nikaonekane.
Wananunua vitu ili waonekane kwa watu.
Nimekwambia wanawake ndio watu wanaopoteza pesa. Ni watu wenye pesa nyingi, lakini ndio watu wanaopoteza pesa.
Sahihi.
Anafanya vitu ambavyo anataka aonekane nje.
Sahihi.
Mimi nawaambiaga wanaume, mwepuke mwanamke anayependa attention sana, kwa sababu huyo ni liability.
Liability.
Mwanamke anayekuelewa ni asset.
Mpe mtihani, mpe mtego, asuke twende kilioni kwa mwezi mmoja afu muangalie atatoboa.
Chalimanga alisema kwamba mwanaume ambaye una malengo ya kifedha, uwekezaji mwingine ni mwanamke wako unaenda kumuoa. Kwa hiyo na kuna mawili, either uoe liability ama uoe asset. Kwa hiyo uamuzi uko kwako. Ndio maana nasema choose wisely. Ukichagua vibaya utapoteza maisha yako ya kifedha. Ukichagua vizuri utafikia mafanikio yako ya kifedha mapema.
Asante Meshack. Ukitaka kununua, kuspendi, unataka kununua kitu, wewe unatumia vigezo gani kujua hiki kitu unakihitaji ama ukihitaji?
Swali zuri sana na nitamani sana watu wengi wafahamu. Kama nikitaka kununua kitu ambacho ni cha gharama ndogo au cha kawaida, let's say ni nguo, kiatu au kitu chochote kile ambacho hakina umuhimu, huwa natumia 12 rule, yani masaa 24, 24 rules.
Okay.
Kile kitu ninachotaka kukinunua najiuliza mara mbili. Nataka kununua labda raba au nataka kununua kiatu au nataka kununua suruali. Nitajiuliza ninahitaji kweli? Hebu ngoja kwanza nikae mpaka kesho muda kama huu.
Masaa 24.
Yes. Kwa nitakapokuwa naenda najiuliza, najiuliza, najiuliza. Ikifika masaa 24 siku kama ya leo tena, nitakuwa nimepata majibu. Na mara nyingi unakuta kile kitu nakisahau. Mpaka ile siku nafika nishasahau tena. Kwa unakuta ni ile instant gratification, yani ule mzuka tu sasa hivi. Nataka sasa hivi.
Unataka uanacho sasa hivi. Alafu kishanunua unagundua uko ulikuwa ukihitaji.
Ukitumii. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza. Kitu cha pili, njia nyingine kuu ambayo sasa nikitaka kununua kitu kikubwa, labda ni furniture ndani, si ndo TV unasema, godoro, sijui nini, vile vitu vikubwa vikubwa ambavyo nachukua hela. Hapo natumiaga 30 days.
Najipa siku 30.
Kwamba yes, nakihitaji.
Utafakari unakihitaji kweli?
Nataka ninunue, unataka ununue sabufa.
Na kama
Hiyo sabufa unahitaji kweli kuinunua? Lakini unakuja kuangalia kwamba ile pesa ambayo ungeweza kununua unaweza kuipanda mbegu ambayo itakuja kukutengenezea pesa zako baadaye. Na changamoto kubwa blaza, ambacho nakosa watu wengi huwa wanadharau kidogo, lakini kumbe kile kidogo ukikijumuisha kila siku ndo kinachojenga kikubwa. Kwenye ile sheria ya the law of accumulation, kwamba nguvu ya mjumuisho, kwamba zile hatua ndogo ndogo unazoziweka kila siku, Yes, ndizo zinazotengeneza mafanikio makubwa.
Compounding effect, eh? Sahihi.
Hii inafanya kazi kote, kwenye tabia mbaya au kitu kizuri.
Sahihi.
Kama unaweka 1,000 kila siku, ndani ya mwaka mmoja utakuwa umetengeneza 330,000 something.
Sahihi.
Ukiwa unapiga push up 10 kila siku, kwa mwaka unakuwa umepiga push up 3,000.
Sahihi.
Ukiwa unatumia 1,000 kila siku, kwa mwaka mzima unakuwa umetumia shilingi ngapi? Umeona sasa kwamba sasa wengi wanakuwa wanadharau yale matokeo madogo.
Zinakuwa
Kwa hiyo na matokeo madogo mpaka uwe umeadapti nidhamu, uvumilivu na consistency, ndio utaweza kuona ile nguvu ya kidogo kidogo. Na ukiweza kuadapt hii nguvu, hautaweza kuja kushindwa kufanya jambo lolote.
Okay.
Utakuwa unaamini kwenye ule ushindi mdogo unaopata kila siku.
Asante. Unamwambia nini Meshack wa miaka 10 iliyopita ama kijana ambaye yupo kwenye position hiyo kabla ya wewe kuwa na his knowledge na hivi vitu? Unamwambia nini kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza leo hapa?
Cha kwanza, nikikutana na Meshack wa zamani na Meshack huyu hapa ambaye nipo hapa ni watu wawili tofauti. Meshack wa kwanza alikuwa amini katika uwezo wake. Yaani nilikuwa naishi yule Meshack wa kuhesitate, wa kusitasita. Lakini nikwambie kitu kimoja, lazima ujue unataka nini. Ukishajua unataka nini, hata kama uwezi kufanya sasa kile unachokitaka, lakini hakikisha kwanza umejua unataka nini. Baada ya hapo sasa, kwa sababu hata mimi nilikuwa najua nataka nini, lakini sasa nilikuwa nashindwa kufika huku, kutoa hii elimu nilionayo, kuonesha uwezo wangu nilionao, kuonesha ujuzi ambao nimejifunza. Sasa ili uweze kufikia sasa, ni lazima upate mtu ambaye atakutoa hapo ulipo ufike sehemu unayotaka kwenda. Mimi hapo unaponiona, isingekuwa mentor wangu mtaalamu leo, sijui kama ningekuwa naongea hapa mtaalamu. Na unakumbuka, nakumbuka kabisa nakwambia kwamba nilikuwa na sita kwamba nataka nifundishe watu waelewe kwamba mimi mbona nimeweza kufanya hichi kitu lakini siwezi.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa kuna mifumo lazima uifate kwamba ukutane sasa na mentorship, uwe na mentor, upate watu ambao wataweza kukutoa hapo ulipo na kukusogeza.
Umezungumza vizuri Meshack, na ndio maana huwa kuna misemo inasema makaburi ndio sehemu ambako kuna utajiri mwingi umezikwa.
Kabisa.
Kwa sababu kila mwanadamu unayemuona ana vitu vingi ambavyo watu wengine wanaweza kuvinunua.
Ndio. Yes.
Yeyote anayetutizama hapa, yani ana vitu vingi mno. Shida tu wewe ni mazingira ambayo yametukuza, tumekuwa kwenye hofu, tumetengeneza mazingira ambayo yanakuonyesha kwamba vile unavyoambiwa huko duniani ndio vitu vizuri, sio vile ambavyo wewe unaviweza mwenyewe.
Exactly.
Ndio maana kuna mtu ataacha kipaji chake, ataenda sehemu nyingine kwenda kusomea si kitu gani, alafu kitamsumbua kule. Ndio maana mimi huwa nahimiza sana, hata kama upo kwenye mfumo wa elimu, jitahidi usiache vitu vyako unavyoviweza, unavyovipenda, ujuzi wako, kipaji chako, usivitelekeze kisa tu umeenda shuleni, kwa sababu shule na elimu ni njia moja.
Ndio.
Kuna njia nyingi ambazo zinaweza kukusaidia kuweza kutengeneza maisha yako.
Na mimi hichi mtaalamu, hata watu wangu wa karibu waliokuwa na kuelewa hichi ninachokifanya. Mimi alikuwa naelewa ni babu yangu, sababu babu yangu ni mtu anayenisupport sana.
Okay.
I appreciate sana kwa sababu ni kama role model wangu sana, namwambia kwa sababu huwa anaelewa kile ambacho mimi na, lakini mimi hata bi mkubwa alikuwa elewi, yani unafanya nini? Yani ile yeye mwenyewe tayari ana ile mtazamo kwamba yani haamini kwenye ule, anaamini kwamba wewe umesoma upate kazi.
Sahihi.
Na hii ipo kwa wazazi wengi sana ambao wanakuwa wanashindwa kuamini katika uwezo wa watoto wao, kwamba lazima wanasema kama kinatoka ndani na una uwezo wa kukiongea, hicho lazima kitokee, kifanye.
Sahihi.
Kwa hiyo kwa sababu hapo tayari unakuwa unajua unataka nini kwenye maisha yako. Kwa hiyo hata mimi huyu ambaye naongea hapa, mwanzo nilikuwa siamini kabisa, nilikuwa hata siwezi kutype, kuandika kwenye mitandao ya kijamii kuonesha ninachokiweza kwa sababu ya kuhofu kwamba watu watasema nini kuhusu mimi. Lakini baada ya kufundishwa, baada ya kupata hii mentorship, imeweza kunisaidia mimi sasa nimeanza kuweza Kuuza ujuzi wangu na kuonesha ule uwezo wangu. Kwa hiyo nilikuwa siwezi nilikuwa na doubt ile ya kujihisi kwamba unajishtukia, kuogopa macho ya watu kwamba watu watasema nini kuhusu mimi.
Itakuwaje? Watasemaje?
Lakini kumbe huo ndo umaskini.
Ndio umaskini wenyewe.
Hofu ni umaskini.
Hofu.
Kwa lazima ujue kwamba hofu yako, hizo doubt ulizonazo sio za kwako, ni mitazamo ambayo umekuwa nayo ndio inakufunga wewe, unashindwa kutoka kuwa mpya. Kwa hiyo kupitia mtaalamu wangu hapa aliweza kunibadilisha na nimeweza kukaa hapa mbele na kuongea mbele ya kamera na kuweza kuambia kwamba wewe uliyepo sasa hivi una sita sita, huyo sio wewe.
Wamemvalisha kinyago.
Yes, ni kinyago chako, lakini unaweza kujivua na kuweza kuonesha uwezo. Sasa na watu wengi huwa wanakuwa wanaogopa mwanzoni kwamba watu watanionaje. Sasa hao watu watanionaje ndio watu wanaokupa nguvu. Ukiona wanaanza kukwambia watakuonaje, si wanakusema nini, ndio wanaona unachokifanya. Yaani ukifanya kitu na watu wakaanza kukusema wale marafiki zako, kwa sababu kwanza hufanyi kwa marafiki zako, kwa sababu wewe unaangalia malengo yako, miaka 10 nitakuwa wapi. Wale marafiki zako wanakuona hapo wewe ulipo, lakini hawaoni unachokiona ndani yako, kwa sababu unachokiona haukioni kwa macho, unakiona ndani. Unaweza kukivisualize kwamba mimi baada ya miaka 10 nitakuwa mtu fulani. Kwa hiyo sasa ukianza kufata zile rejection za watu wanaokuwa wanakusema, wanakukataa, wanafanyeje, wale wanakuzungumzia kwa mazingira ya pale, lakini jisikilize ndani, ule uwezo wako wa ndani, uishi, jitoe. Sasa ili utoke ni lazima upate mentorship, ukutane na watu sahihi ambao wanaweza kutoa ule uwezo wako na kuweza kuuza kwa watu ili uweze kufanikiwa.
Asante sana, umeeleza vizuri sana Meshack. Na hapo labda tu kwa kifupi msikilizaji niseme kwamba hizo aibu, hofu, woga wa kutoka kuuza, kusema maoni yako, kuwauzia watu vitu ni umaskini wa kujitakia. Yaani dunia imekutengeneza uwe na hizo hofu, uwe na huo woga, uwe na hizo aibu. Na kila unapoona aibu kuzungumzia kitu chako, kuuza mbele ya watu, umeandika cheki ya umaskini mbele yako. Kwa hiyo popote pale ulipo, jitahidi sana na kujipambania sana kuondoa aibu zote, kuondoa kila aina ya kitu ambacho kinakurudisha nyuma. Kama ambavyo Meshack anaeleza hapa, ni kitu ambacho kinamtokea kila mtu. Ndio maana tunasema unapojifunza ndipo unapoanza kuchukua hatua kwa ajili ya kuweza kuwa bora kila siku. Meshack, labda tu kwa ajili ya manufaa ya msikilizaji wetu, ni vitu gani ambavyo vitatu vya muhimu ambavyo kila siku lazima uvifanye kwa ajili ya maendeleo yako binafsi?
Nashukuru sana. Na swali zuri sana ambalo litamsaidia mtazamaji wetu. Kitu cha kwanza ambacho mimi huwa ni nachokipa kipaumbele ambacho lazima nikifanye ninavyoamka asubuhi, I need to work on me.
kila siku, cha kwanza, Okay.
Yani nianze kujifanyia kazi. Nimeadapti formula moja kwa na jamaa moja namfuatilia anaitwa, nahisi nishakukwambia, Dan Martell, kwamba yeye, yes, anapoamka asubuhi huwa anatumia masaa 2 kufanya kazi zake binafsi.
Dan Martell. Okay.
Kwamba ninapoamka asubuhi natandika kitanda.
Sawa.
Nasali.
Sawa.
Na kuja kuandika vitu ninavyovitaka, naangalia yale malengo yangu. Nafanya mazoezi kama ni dakika kadhaa ili kuweka mwili uwe sawa. Hivyo ni vitu ambavyo vyote naifanya kwa inakuwa ni vinakuwa vinafutana sasa.
Sahihi.
Baada ya hapo nitakuja sasa kuandika rutini yangu. Siwezi kuanza siku bila kutokuwa na rutini.
Sahihi.
Kwa sababu rutini ndio unakuwa umeweka vipaumbele vyako kwamba siku ya leo nitafanya nini, nitafanya nini, nitafanya nini, nitafanya nini. Na naanza na vile vitu ambavyo ni lazima nivifanye.
Sawa.
Kitu cha msingi ambacho nakizingatia ni kutrack progress. Kwa sababu mimi naamini kila siku unatengeneza ushindi.
Okay.
Kila siku unajenga mafanikio. Sasa moja, watu wengi huwa wanaamini kwamba mafanikio yanakujaga kwa ghafla.
Sahihi.
Kumbe mafanikio yanakuja kila siku.
Hatua ndogo ndogo.
Sasa ili uyaone mafanikio yako ni lazima utrack progress.
Sahihi.
Kwamba una rutini yako, ile ratiba ukiifuata yote ukiimaliza, unakuwa tayari usha achieve kwa hatua moja. Umepiga hatua ya mafanikio.
Sahihi kabisa.
Kwamba nitaandika leo nitakuwa nifanye kazi fulani, nitengeneze content, kama niongee na wateja, kama ni pia track expenses. Hiyo lazima niweke. Kwamba leo nimetumia kiasi. Siwezi kulala bila kutokuandika kwamba leo nimetumia kiasi gani.
Okay.
Hili huwezi kulielewa kama una malengo ya kifedha.
Ni kweli, ni kweli.
Mtu yoyote yule ndio maana matajiri huwa hata ukienda kumuomba hela hawezi kupa kwa sababu haipo kwenye bajeti, kwa sababu anajua anapanga bajeti ya wiki. Mimi wiki kama leo ni Jumatatu, nimeplani ratiba ya wiki nzima, kwamba malengo ya wiki, kwamba wiki nzima inabidi nifanye kitu fulani, kama ni akiba niweke kiasi kadhaa, kama ni kujilipa niweke kiasi kadhaa, kama ni push up nipige kiasi zote nimezipanga.
Kila kitu kimeandikwa na track.
Kwa sasa hiyo ya wiki na hii inakuwa ya siku, ambayo ndo kila jioni lazima ni sijalala na did you show up today?
Sahihi. Sawa, manake haya malengo ndio yanaenda ku counter kwenye malengo ya miaka 10, miaka 5, mwaka, miezi 6, 3, moja, wiki mpaka siku moja.
Yes. Exactly. Mwaka, moja, siku. Yes. Kwa hiyo lazima niifate ratiba yangu.
Asante sana.
Kwa hiyo ratiba yangu ndio imeweka vipaumbele vyangu.
Nakushukuru sana Meshack.
Ndio.
Tumekuwa na conversation nzuri sana. Naamini msikilizaji wetu amejifunza vitu vingi sana.
Ndio.
Labda tu swali letu la mwisho kwenye fedha, maisha, kujitafuta, kusudi na kila kitu, unamwacha na ujumbe gani msikilizaji wetu?
Ndio. Kitu cha msingi sana, mimi napenda sana kuwafundisha vijana wenzangu, kwa sababu ndo watu ambao ni muda sahihi, ila wao huwa hawapendi kupokea taarifa sahihi. Na taarifa sahihi wanachelewa kuzipata muda ukiwa umeenda. Kitu cha kwanza, hakikisha unajua unataka nini. Uwe una vision. Vision itakufanya wewe ujue ni watu gani unatakiwa kuwa nao, ni watu gani unatakiwa kuwa nao, ni njia zipi unatakiwa upite, ni jambo gani unatakiwa ufanye, ni jambo gani unatakiwa utakiwe kulifanya.
Asante. Asante. Sawa.
Kitu cha pili, jifunze kukubali rejection. Hili ni jambo ambalo linarudisha sana vijana nyuma.
Ndio.
Anafanya jambo kidogo akikataliwa anaacha.
Analala ndani siku mbili.
Yes. Kwa hiyo jifunze. Na hii hapa inakuja hata kama umefanikiwa utakataliwa. Kwa hiyo lazima ujifunze kukataliwa na uheshimu. Kwa sababu ukiheshimu kukataliwa ni kwamba unathamini kile unachokifanya wewe.